Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wakina mama na Waislamu wote kwa ujumla wa mji huu wa Wito. Wito wangu mimi kwa watu wa Wito ni wito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa wito, ametunadi, ametuita, bali ametuagiza na kutuamrisha. Ametuambia, allimu auladakum as-salah wa hum abna'u, allimu auladakum as-salah idha balaghu sab'a. E wazazi wa Kiislamu, wafundisheni watoto wenu kusali pindi watakapofika miaka 7. Kisha akasema, wadribuhum alaiha idha balaghu ashra, na baada ya kuwafundisha wakiwa na miaka 7, wakifika miaka 10 wanazembea kuswali, wachapeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia ufundi wa hali ya juu katika hadithi hii. Anawaelekeza, anawasemesha, anatoa wito kwa umma wake, anatuambia allimu auladakum as-salata idha balaghu sab'a, wafundisheni watoto wenu kuswali pindi watakapofika miaka 7. Kisha wadribuhum alaiha, wapigeni, wachapeni, watandikeni bakora. Idha balaghu ashra, pindi watakapofikisha miaka 10. Na kuwafundisha, mmewafundisha kuswali, wanajua. Wakifika miaka 10 hawataki kuswali, muwachape. Ni nani leo mzazi ambaye amewahi kuchukua fimbo au bakora akamchapa mtoto wake mwenye umri wa miaka 10 na kuendelea, ambaye ni mvivu wa kuswali? Wazazi wengi wa Kiislamu leo wakiwachapa watoto kwa sababu amefeli skuli. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ufundi mkubwa alioutumia katika hadithi hii anatuambia, mtoto anapokuwa akifika miaka 7, cha kwanza mfundisheni kuswali. Wazazi wa Kiislamu leo mtoto akikua kabla ya miaka 7, miaka 4 tu, baby class, nini anakwenda kufundishwa? Akiwa mdogo anaanza kufundishwa yes no, mzungu kala fenesi. Na utamkuta mzazi ni Mswahili, labda mzazi ni Mbajuni, Mgunya, kabila yoyote, si mzungu, lakini yeye na mtoto wake wanasemeshana Kizungu.
Mtoto kumwita baba hamwiti baba, ya abi wala ya ummi, ba wala ma, adad. Uzungu tu. Wakati Mtume Muhammad anasema watoto wenu wakifika miaka 7 wafundisheni ibada ya swala, namna ya kuswali, kufunga swala. Ukishafunga dua ulistiftah, ukishafungua dua ulistiftah, sura ya kwanza suratul Fatiha, akirukuu aseme nini? Afundishwe mtoto ibada ya sala pindi anapokuwa na miaka 7. Akifika miaka 10 tayari mmekwisha mfundisha na kuswali hataki, achapwe. Wachapeni watoto wenu kwa maslahi yao na kwa maslahi yenu na kwa maslahi ya dini. Pindi watakapofika miaka 10 kisha kuswali hawataki kuswali, ili hali mmekwisha wafundisha kuswali. Kisha Mtume anasema wafarriqu bainahum fil madaji', wakifika miaka 10 wa kike na wa kiume msiwalaze pamoja, muwatenganishe kimalazi. Kwa hiyo ujumbe wangu mfupi ni huu, ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia watoto wakifikisha miaka 7 tuwafundishe ibada ya sala, na wakifika miaka 10 tuwatandike, tuwachape pindi wakikataa kuswali, na wakifika umri huo wa miaka 10 basi tusiwalaze kwa pamoja, wa kike kwa wa kiume. Wafarriqu bainahum fil madaji', watafautisheni baina yao katika kulala. Umri gani? Miaka 10 wakifika. Kama ulikuwa na nyumba ndogo, jaanza kujiandaa, tafuta nyumba yenye bedroom 2, 3, 4, ili watoto wako wa kike walale peke yao, wa kiume peke yao, kwa kuwa wameshafika miaka 10. Na haya ni mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahitimisha, mzazi ukitaka mtoto wako aweze kushika ibada ya sala, katika mengi ambayo unatakiwa uyafanye, shikamana sana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mfundishe kuswali. Wazazi wengi wanapenda kuwalazimisha watoto swali, huswali, anamchapa kwa sababu hajaswali wakati hujamfundisha kuswali. Waarabu wanasema man jahila shay'an adah. Waswahili wanasema asiyekujua hawezi kukuthamini, asiyekujua hakuthamini, na asiyejua kitu hawezi kukithamini. Kwa hiyo anza kumfundisha mtoto. Cha kwanza tuwafundishe, cha pili wazazi tuwaombee sana watoto wetu, hasa katika zama hizi ngumu, zama ambazo watoto wanapotoka na wanapotoshwa maksudi na walimwengu na utandawazi kwa ujumla. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akimwomba Allah amjalie awe mwenye kusimamisha sala yeye na kizazi chake. Alikuwa akisema hivi: Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. E Mola wangu mlezi, nijalie mimi nabii wako Ibrahim niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala, wenye kusali, na kizazi changu pia kijalie kiweze kuswali. Kwa hiyo wazazi, shikeni haya mawili, tuwafundishe kwanza kuswali, tena hatua baada ya hatua, namna ya kuswali. Akirukuu anasema nini? Akisujudu anasema nini? Akirudi katika i'tidal anasema nini? Mtafute hata mwalimu makhsus amfundishe salatu.
Kamnunulie vitabu vinavyofundisha kuswali ambazo zina picha ndani yake. Mtu akirukuu picha yaonyesha asome nini, akisimama i'tidal aseme nini. Lakini jambo la mwisho, muombe sana Allah akudumishe katika sala wewe na awadumishe watoto wako. Baada ya kusema hayo, tunawaomba radhi, pengine mlitaka tuketi na nyinyi mpaka jioni, lakini sisi tuko hapa katika nchi yenu muda mrefu, tangia tarehe 31, na tulikuwa visiwani huko Kizingitini, Rasini, Chundwa, Siyu, Shela, na sasa hivi ndo tumetoka Shela na tunaelekea Garseni inshallah. Allah akitujalia, akitupa khatwa na taufiki yake, siku nyingine tukija area za huku, basi tutawapa mihadhara rasmi akina baba na akina mama. Allah awabariki sana, awafungulie milango ya kheri. Allah aongoze watoto wetu, awahidi vijana wetu, mabinti zetu, na tuhidi jamiul muslimin. Baada ya kusema hayo, sasa nampa Sheikh Muhammad Bahero, miongoni mwa madai na walinganiaji wakubwa maarufu mashallah katika nchi ya Kenya na nje ya Kenya, anaitumia vizuri social media katika da'wa. Tunampa fursa sasa na yeye aseme chochote walau dakika 5, kisha tuelekee Garseni. Wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mashekhe zetu wapendwa, lillahi alhamdu wal minna, wameshaongea tulionufaika nayo, ikiwa kiupande wa dawa wao ni wazazi wangu, na kiupande wa elimu ni wazazi wangu, na kiupande wa umri pia ni wazazi wangu. Maadamu wamenitaka na mimi niongee, pamoja na kuwa walichokiongea kimetosheleza, lakini sitakataa amri walionipa, kwani itakuwa nimekosea adabu. Alhamdulillah, mashekhe zangu wote wamehusia sana kuhusu masala ya tarbia na kuamrisha watoto kutenda kuwa na tabia njema na kusali. Kwanza kabisa napenda kutoa nasaha yangu hii kwa kisa hichi kifupi. Kuna mzazi mmoja alimwambia mtoto wake, ewe mtoto wangu, chunga hatua unazopiga, kuna sehemu zingine hufai kukanyaga, itakuwa ni hatari kwako na ni madhara kwako. Mtoto akamjibu babake na kumwambia, ewe babangu, chunga wewe hatua unazopiga, kwa sababu mimi mtoto wako nafuata nyayo zako. Kwa hiyo ukikanyaga sehemu ya hatari na sehemu mbaya, bila shaka wewe ndio utakuwa umechangia na mimi kuwa mbaya. Haiwezekani tukatarajia kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Ikiwa wazazi wamepinda, usitarajie upate mtoto mwema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mji ambao kwamba ni mzuri unatoa mazao mazuri, lakini mji mbaya utatoa kitu ambacho kwamba ni kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni pumbao na pumbao bora ni mke mwema. Hii baadhi ya watu wameelewa kwamba mke mwema ni kwa kuwa atakupatia huduma nzuri na utastarehe na yeye, lakini kiuhalisia, subhanallah, imeitwa dunia ni pumbao na pumbao bora ni mke mwema, kwa sababu huyu mke mwema ndo atawapatia malezi mazuri watoto wako, hadi wewe mzazi popote unapopita unaweza inusha uso wako na kila mmoja anakuombea Mungu na yutamani mtoto wake awe kama wewe, kwa sababu samaki anakunjwa ingali mbichi na udongo unaweza uweka unavyotaka wakati haujakauka. Sasa na mwenye kumpatia mwanzo kabisa malezi mtoto ni mama, lakini pale mama atakuwa muovu, 100% 100% mama akiwa mwema, guarantee mtoto atakuwa mwema. Lakini 50% baba yuweza kuwa mwema, mtoto asiwe mwema. Ndio kaona katika Quran, Subhana Malik al-Quddus, ndani ya Quran ametajwa mama mwema, katajwa binti mwema. Mamake Maryam amezaa mtoto mwema. Lakini ndani hiyo ya Quran ametajwa nabii wa kwanza Nuh, ambao kwamba mtoto wake alikuwa minal kafirin. Kwa upande wa mama mtoto amekuwa mwema, lakini kwa upande wa baba, kwa sababu mamake alikuwa ni muovu na mtoto naye akawa muovu. Kwa hiyo wazazi, jueni ya kuwa wale watoto mnaowalea ni mazao yenu mnaoyapanda, kuna siku mtavuna. Ikiwa mnapanda kitu kibaya, siku mtakaovuna ndo mtajua ladha ya kile mlichokipanda. Na haiwezekani mupande mchele alafu mtarajie kuvuna maharagwe. Mwisho kabisa, dakika 5 zimeisha, namaliza na kisa hichi kimoja. Kuna jamaa mmoja akamwalika rafiki yake nyumbani. Kisha walipokuwa wameketi wanaongea, basi akatoka mtoto wake nyuma, yuaja taratibu akiwa anajificha ficha. Mwisho akaja kwa babake akawa yua mshumu nyayo zake. Mtoto yoshumu nyayo za babake. Na wajua watoto wadogo wakishumu wanaacha nyute nyute vile. Basi yule mgeni washangaa, mbona mtoto yoshumu nyayo zako? Basi baba akamwambia nenda, nina mazungumzo. Mtoto yaenda, mara amejisahau, amerudi tena yamshumu babake. Yule mgeni akasikia kinyaa na vibaya, wewe umamrisha mtoto wako afanye hivi? Akasema la, mimi simwamrishi. Isipokuwa mimi nina ada, nikiamka alfajiri namchukua mtoto wangu, nikienda katika chumba cha mamangu kumwamsha, huwa nahofia kumpigia fujo. Sasa huwa kitu cha kwanza nafanya, nambusu nyayo zake. Mama akipata zile unyevu unyevu wa mdomo wangu, yajua mimi ndo nimekuja kumwamsha, yuamka kwa upole na utulivu. Na kwa kuwa huyu mtoto wangu yoniona mimi namfanyia hivyo mamangu, ndo maana yeye saa hizi pia amenifanyia hivyo. Kwa hiyo wewe mtoto mara nyingi anasoma kwa kuona kwa yale unayoyafanya. Usitarajie ufanye mabaya alafu uone mtoto wako atakufanyia mazuri. La, vile unavyofanya ndo utafanyiwa. Ndio maana Sheikh Abu Hamza akasema kuambia wale watoto waliomtupa mama yao katika nyumba ya Wakristo kwamba nendeni, lakini jueni na nyinyi pia mutaletwa katika nyumba hii hii kama mlivyomfanyia mama yenu mutafanyiwa. Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Jema haliozi na dhambi halisailiki, na mwenye kuhesabu watu hafi. Fanya unavyofanya, jua utakavyofanya pia wewe utafanyiwa. Kila mmoja, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha. Mpaka hapa namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.